Unapomzungumza mtu wa sunna aliyekosea ni tofauti na unapomzungumza mtu wa bid'a. Wanapojibiwa watu wa sunna walioteleza, wanajibiwa kwa adabu. Sasa fa inna radda, anasema Sheikh Al-Fauzani, hakika radd, majibu, yakunu biadabin, yanakuwa ni kwa adabu. Asema wayunabbahu ala aghlatihi, na anazinduliwa huyo mtu wa sunna juu ya makosa yake, si kwamba tutamuacha au tunabebana hatuambiani. Wayunabbahu ala aghlatihi, na anazinduliwa juu ya makosa yake. Allati takunu fi masaili alfiqhi, makosa ambayo yanakuwa ni katika masaili ya kifiqhi, wa masaili alistinbat walijtihad, na masaili ya kutoa hukumu na mambo ya kujitahidi. Fanaqul, na tunasema fulanun akhtaa fi kadha, tutasema wazi kwamba fulani amekosea katika jambo kadha, wasawabu kadha, na sawasawa ni kadha, bidalili, kwa dalili. Ghafara Allahu lah, alafu tunamwambia dua, amsamehe Allah yeye. Wa hadha ijtihaduhu, na hii ni ijtihadi yake, kajitahidi mpaka hapa lakini kakosea. Wa hakadha, na kama hivyo, kama kanat ar-rududu baina al-fuqaha'i min al-madhahib al-arba'a wa ghayrihim, kama vile ambavyo zilivyokuwa rudud baina ya mafuqaha, baina ya wanawazuoni wa fiqhi, min al-madhahib al-arba'a, katika madhehebu manne, wa ghairihim, na wengineo wasiokuwa wao. Tena anasema wa hadha, na jambo hili la kumkosoa mtu wa sunna kwa adabu, ukasema kwamba hapa amekosea na sawa sawa ni hapa, ukatoa ushahidi wako, ukamwombea dua ndugu yako mtu wa sunna pale alipokosea, na ukawaonyesha watu kwamba alijitahidi katika hili lakini hakupatia. Huo ndio utaratibu uliokuwa ukijiri baina ya mafukaha katika madhehebu kubwa nne za kifikihi. Asema Sheikh, wa hadha la yakdahu fi makanatihi alilmiya, na jambo hili halijeruhi chochote katika nafasi yake ya kielimu. Yani unapomkosoa alimu as-sunni wa sheikh as-sunni kwa utaratibu kama huu, kumkosoa huku hakuondoshi nafasi yake yoyote ya kielimu. Haina maana unapomkosoa mtu wa sunna aliyekosea kwa adabu kwamba umemkosea adabu au humpendi au ni kiherehere, unaambiwa hivyo, au unamhusudu, unamuonea husda kwa sababu kuna makosa umemkosoa. La, wa hadha la yakdahu fi makanatihi alilmiya, na jambo hili halijeruhi katika nafasi yake ya kielimu. Atabakia ni muheshimiwa, ni alim, ni sheikh mwenye nafasi hata kama amekosolewa. Idha kana min ahli sunnah wal jamaa, pindi atakapokuwa mtu huyo ni katika watu wa sunna na jamaa. Sharti ni hilo, awe ni mtu wa sunna. Lugha yetu kwa watu wa sunna ni tofauti na lugha zetu kwa watu wa bid'a